Mgombea urais kupitia chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba leo asubuhi Oktoba 10, 2020 ameanza kupitia katika vijiji vya Gombero, Pangarawe na Changani kusalimia wananchi na baadaye kwenye mkutano wa hadhara ambao utafanyika katika viwanja vya Maramba A Sokoni, jimbo la Mkinga.
Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano, na pia tumchague Mama Nuru aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Mkinga. Ndugu zangu, kwa nini tunaomba kura? Tunaomba kura ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wa Pangarawe, kina mama wa Pangarawe mnatendewa haki. Vijana wa Pangarawe mmekuja na msamiati mpya, mnasema vyuma vimekaza. Ndugu zangu, mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na sera za haki sawa kwa wananchi wote. Ndugu zangu, tuna miaka 59 tangu tumejitawala. Tutazame kwanza barabara ya Pangarawe ilivyo. Miaka 59. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu. Mama Nuru akawawakilishe kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia Mwanduni Ali aweze kutuwakilisha katika kata hii. Tujenge uchumi unaokuwa na kuongeza ajira, tuweze kuwasaidia wakulima wawe na masoko ya uhakika, wapate pembejeo. Tuhakikishe pia tuna uhusiano mzuri na nchi ya jirani, biashara iweze kuendelea. Tunaomba kura zenu, tuwekeze kwenye elimu ya vijana wetu, vijana wetu wapate elimu iliyo bora. Tunaomba kura zenu, tuwe na watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wanaotenda haki, sio kubambikizia watu kesi, kuwavuruga watu. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kujenga uchumi unaoongeza ajira. Tumefika hapa ndugu zangu, na waomba Oktoba 28 tusifanye makosa. Mama Nuru aingie ndani ya bunge, Mwanduni aingie ndani ya halmashauri kama diwani wa kata ya Gombero, na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba mumpigie kura kwa wingi aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Kata ya Gombero ngangari. Mimi Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi nawaomba tumchague Mama Nuru Awadhi Bafadhili aweze kuwa mbunge wetu wa jimbo letu hili la Mkinga. Vile vile tumchague Mwanduni Ali aweze kuwa diwani wetu wa kata hii ya Gombero. Ndugu zangu, kwa nini tumekuja kuomba kura? Miaka 59 baada ya kujitawala, huduma ya maji hapa Kichangani ikoje? Huduma za afya, maji safi na salama bado ni mtihani. Ukiugua Kichangani hapa, mtoto wako akiugua, kama hauna fedha hauna matibabu. Zahanati hazina dawa, hatuna wauguzi wa kutosha, elimu yetu ni mbovu, vijana wanakwenda shule, hakuna walimu wa kutosha, hakuna mafunzo mazuri. Ndugu zangu Kichangani, tunaomba kura zenu Tupate diwani atakayewatetea wananchi wa Kichangani, atakayesema kwamba barabara ya kuja Kichangani inahitaji matengenezo kupunguza gharama za usafiri, atakayesema kwamba huduma ya maji safi na salama ni huduma muhimu. Miaka 59 baada ya kujitawala hatuwezi kukosa maji safi na salama. Atakayehakikisha kwamba zahanati zetu zina dawa, atakayehakikisha kwamba tuna walimu wazuri, walimu wenye ari ya kufundisha, na walimu wanakuwa na nyumba karibu na shule, wafundishe vijana wetu vizuri. Ndugu zangu, hapa Kichangani unaweza kumkuta mtendaji wa kijiji kajigeuza kuwa Mungu mdogo, analosema anaweza akakuweka ndani akakutoa michuzi.